Wapendwa na wasalimu katika Bwana. Kwa majina ni Christian Wycliffe anayekubali uamsho na matengenezo. Basi tunataka changia neno kusema ya kwamba jenga imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Ndiyo topic ya neno letu, yani ndiyo kichwa cha neno letu inatuambia ya kwamba jenga imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Lakini wengi wanajenga imani yao katika hivi ndivyo asemavyo dini letu, hivi ndivyo asemavyo kanisa letu. Hapana, ukitaka imani yako iwe na uhakika bora, idumu hata milele, ujenge imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Ainsi dit l'Éternel et non ainsi dit les hommes. Hapana, ukitaka imani yako mwisho wa dahari ukaupate uzima wa milele, ujenge imani yako katika neno la Mungu, katika Biblia na katika nini? Ukweli. Lakini wengi kwa leo unamuuliza unaamini hivi, anakuambia ndiyo ninaamini hivi. Unamuuliza yanaandikiwa wapi, anakuambia mimi sijui, wanatufundisha vile katika kanisa, wanatufundisha vile, ni pasteri, ni mchungaji, wewe uko mshinga. Hapana. Kitabu inasema ya kwamba notre manque de connaissance spirituelle est sans excuse devant Dieu. Kukosa ujuzi wa kiroho haina msamaha mbele za Mungu. L'ignorance ne sera pas une excuse à notre manque de connaissance spirituelle. Wewe mwenye unajifanya mjinga kimaandiko, Mungu yeye hana nafasi ya wajinga. Unakataa kwenye wanakuhubiria imeandikwa hivi, Biblia inavisema waziwazi, unaenda shika maagizo ya wanadamu. Ujenge imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Lakini haiko hivi ndivyo asemavyo pastor, haiko hivi ndivyo asemavyo dini letu. Hapana, dini haiko Mungu, pastor haiko Mungu. Ujenge imani yako katika Biblia. Biblia mwongozo wako. Kwa nini ukijenga imani yako katika Biblia? Katika kitabu ya Timotheo wa pili sura 3 fungu la 16 inasema, Timotheo wa pili sura 3 fungu la 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Andiko imetuonesha kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mungu alikuandika kwa bure, Mungu hakuliweka kwa bure. Lafaa kwa mafundisho, kutuonya, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kukamilishwa, apate kutenda sasa mema, na wala amejua nini? Maandiko matakatifu. Tunajua ya kwamba Mungu amesema usiibe. Tunajua ya kwamba Mungu amesema usizini. Tunajua ya kwamba Mungu amesema usishuhudie uongo, kwa maana yameandikiwa katika Biblia. Tukiyashika tutakuwa na imani nzuri, lakini kama hatuyatii hatuwezi pata uzima wa nini? Wa milele. Ujenge imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Katika kitabu ya Mathayo sura yake ni 7 fungu la 24 ndio inasema asema mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo zikaja, mafuriko yakavuma, haikuitikisa ile nyumba ile, kwa maana misingi yake ilikuwa juu ya nini? Juu ya mwamba. Sasa wewe unajenga nyumba yako, wewe ni mpumbafu. Mpumbafu yeye aliitwala tu akaiweka kumchanga. Wakati anaiweka kumchanga, pepo zilikuja, mafuriko yakakuja, yakaitikisa, kwa maana haikujenga juu ya mwamba, na mwamba ule ni nani? Ni Kristo. Ujenge imani yako, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Lakini usijenge imani yako, hivi ndivyo asemavyo mwanadamu. Mwanadamu atakufikisha wapi? Hawezi kufikisha wapi? Fasi ni lazima tujenge imani yetu, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Lakini wengi kwa leo anakuambia dini letu ni la kutoka zamani linagawia. Unamwambia unalipendea nini? Mie ninalipenda kwa maana nilizaliwa mule, nikakomalia mule, ndio maana mie ninafanya nini? Ninalipenda. Hapana, hauwezi kafika mbinguni. Kitabu wanaita Meilleur Chemin ndio inasema hivi ya kwamba lorsque nous, kitabu wanaita Ministère évangélique ndio inasema hivi mupaji yake ya 308: lorsque nous sommes dans l'incertitude sur un sujet donné, demandons-nous que dit l'Écriture, et si l'Écriture ne dit rien, laissons cela de côté. Andiko limetuonesha ya kwamba kama tuko hatuna uhakika katika maandiko matakatifu, tuulize Biblia inasema nini. Biblia kama inatuambia hivi ndivyo inasema, tuitembelee. Lakini kila ambacho Biblia haiseme tuiache pembeni. Mfano, le 25 Décembre Biblia haibiseme, tuiache pembeni. Jumapili haiko katika maandiko matakatifu, tuiache pembeni. Ubatizo kwa uso, unajua wajinga kimaandiko, ukimkutana unamwambia mbona wewe katika dini lenu Bananyunyuzia maji pale, anakwambia hapana, ule ni padiri. Ah, unajua kama padiri ndio anamwakilisha Yesu. Wanakudanganya vile, unajenga imani yako vile, lakini ukimuuliza inaandikiwa wapi? Mtu akikuwa mjinga kimaandiko, anaweza tafuta andiko tangu mwanzo hadi Ufunuo, hatafanya nini? Hata lipata. Ujenge imani yako. Hivi ndivyo asemavyo nani? Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Katika kitabu ya Mezali, kitabu ya Mezali sura yake ni 20, kitabu ya Mezali sura 30 fungu la 5 yake inasema, kitabu ya Mezali sura 30 fungu la 5, tusome katika jina la Yesu. Mungu kasema hivi katika kitabu ya Mezali sura 30 fungu la 5 yake inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao waaminie. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana ya kwamba wewe ni muongo. Utaonekana ya kwamba wewe ni muongo kwa maana unaongeza katika maandiko matakatifu. Kitabu inasema ya kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Mungu alishamaliza kuyasema akayaweka muhuri. Yeye ni ngao yao waamini, itakuwa bouclier kwako. Usiongeze. Pastor unamuuliza reverend kusema nini? Anakwambia ni karama. Monseigneur ndio kusema ni karama. Reverend kusema ni karama. Ukimuuliza inaandikiwa wapi mu maandiko matakatifu? Hapana, ni vipao. Vipao vyenye haviko katika maandiko matakatifu. Kwa nini kujipea ile jina ya nani? Ya Mungu si vizuri. Kitabu inasema usiongeze wala usipunguze, asije akakulaumu ukaonekana ya kwamba wewe ni nani? Wewe ni muongo. Usikuwe unaongeza katika maandiko matakatifu. Katika kitabu wanaita Avec Dieu chaque jour, mpaje yake ya 77 ndio inasema, quand les exigences de Dieu nous dirigent dans une voie opposée à celle qui suivent vos relations, avancez-y résolument. Tous ceux qui condamnent la parole de Dieu, rejetez-les, même si le monde entier l'adopte et le défend. Hii kitabu inasema ya kwamba aseme kama mapashwa ya Mungu inatuongoza katika njia tofauti na ile Yesu, tukuwe tunafata ile ambayo neno la Mungu imesema. Kila kitu ambacho neno la Mungu inakataza, kila kitu Biblia inakataza, tukiweke pembeni. Hata kama dunia yote inavikubali na kuvitetea, sio Wakristo tusivitetee. Unajua, il faut veiller sur le contexte. Kama watu wanakataa context, Wafaransa ndio wanasema ya kwamba texte, wanasema ya kwamba texte sans contexte c'est un prétexte. Quand on refuse le contexte, on prend contexte hors contexte. Wanadamu wanapokataa maandiko matakatifu wanatwala yale ambayo hayaandikiwi, inakuwa nini? Ni bure. Kwa nini? Katika kitabu ya Mezali, na ndilo andiko la mwisho, kitabu ya Mezali 13 fungu la 13 yake inasema hivi. Kitabu ya Mezali 13:13 inasema ya kwamba kila alizarauye neno hujiletea uharibifu, bali aiogopaye amri atapewa thawabu. Kila mtu anayelizarau neno hujiletea uharibifu. Neno la Mungu linakwambia tenda hiki, unakikataa. Neno la Mungu linakwambia tembea hivi, unalikataa. Unajiletea uharibifu, unajiletea maangamizo. Mpendo, shika neno la Mungu, jenga imani yako. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, lakini haiko hivi ndivyo asemavyo dini, wala kanisa letu, wala mchungaji, wala padiri, wala askofu, wala evangelist. Hapana, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Jenga imani yako katika Biblia, weka msingi wako katika neno la Mungu, shika amri 10 za Mungu, shika sabato yake, maana inaandikiwa. Jumapili haiandikiwi, Vendredi haiandikiwi, Noel hakuna. Ile yote haiko mafundisho yenye iko katika Biblia. Kubali neno la Mungu, ulitembelee ndani, awe mwongozo wako katika jina la Yesu. Amena.